Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza kuwa kituo chako pendwa cha kukuhabarisha, na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza, basi tunakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwani siku zote jukumu letu Habari Kwanza ni kukuhabarisha na kusogezea zote zilizojiri masaa 24. Ndio maana huwa tunakwambia Habari Kwanza, habari kwa wakati. Kutokana na mfululizo wa mechi za NBC Premier League, mpaka sasa ligi hii imeonekana kuwa na ushindani wa kutosha, ushindani wa hali ya juu sana. Na hii inasemekana kutokana na kiwango cha fedha kilichowekwa. Sasa kupitia ukurasa wa mwanamichezo ama mchambuzi wa Clouds FM pamoja na Clouds TV kupitia kipindi cha Sports Bar pamoja na Sports Extra, Shaffih Dauda ameandika mambo machache kutokana na NBC Premier League kwa mwaka 2021 2022. Ameandika mambo yafuatayo. Shaffih Dauda ameanza kwa kusema, msimu wa 2021 2022 Simba na Yanga wote mabingwa. Well, ni msimu ambao inaonekana wazi Yanga ana uwezekano mkubwa wa kutoa ubingwa baada ya misimu minne. Baada ya muda mrefu wa kujaribu na kufeli, ni sasa kama hesabu zao zinaenda sahihi. Kwa mechi zilizosalia na utofauti wa alama, basi uwezekano ni mkubwa kwa Jangwani, labda maajabu ya mpira wa miguu yatokee. Timu haijapoteza mchezo mpaka sasa, inakosa baadhi ya wachezaji ila bado iko imara. Katika hatua ya kwanza nasema Yanga ni bingwa, apewe taji lake msimu huu. Utofauti wa alama ni mkubwa. Tayari timu vigogo kama Azam wameachia alama. Timu pekee iliyosalia ni Simba, ila nyingi Yanga anapewa nafasi ya kucheza nazo. Lakini kwa nini Simba naye apewe ubingwa msimu huu? Apewe ubingwa upi? To me, naona wanastahili ubingwa kwa heshima kubwa ya transition wanayofanya kwenye mipango mikakati ya klabu yao. Kuna kitu ambacho wengine wote wanastahili kukiiga kutoka kwao. Wapo nafasi ya pili kwenye ligi nyuma ya Yanga, ila hawana presha kubwa, wanaendelea kucheza mechi zao huku wakipiga hesabu zao kwa usahihi. Wapo kwenye FA, wapo ligi kuu bara na wapo shirikisho Afrika. Kote wapo hatua nzuri. Inakupa tafsiri kubwa juu ya management yao. Sio rahisi kuwa na malengo matatu na yote yakaenda, yote ukawa kwenye hatua kubwa. Huwa tunaona kuna baadhi ya timu huamua kupigania kikombe kimoja na kuipa nguvu yote. Huenda Simba wanaweza wasitoe kikombe cha ligi kuu, ila wanatoa ubingwa wa darasa la bure kwa klabu nyingi. Bado kupitia ushiriki wao kimataifa umesaidia kupeleka timu nne kwa mara ya pili mfululizo. Nafasi nne zilizopatikana zinaongeza chachu kwenye ligi, kwenye vita ya kupata hizo timu. Bado inaongeza thamani ya ligi, inatangaza nchi kimataifa. Nje ya ubingwa wa Yanga pia kuna ubingwa wa Simba. Anapopewa taji Yanga msimu huu, kuna taji ambalo pia Simba analibeba tena na tena kwa heshima ya mpira wa miguu ikitokea. Hayo ni maneno ya mchambuzi wa Clouds FM kupitia kipindi cha Sports Extra, Shaffih Dauda, aliyoandika kupitia akaunti yake ya Instagram kutokana na mwendelezo wa mechi za ligi kuu ya NBC. Ni nini mtazamo wako kutokana na alichokiandika Shaffih Dauda kupitia akaunti yake ya Instagram? Je, Yanga apewe ubingwa na Simba apewe ubingwa wa heshima? Dondosha comment yako kupitia comment section hapo chini, utakuwa umetisha sana. Na endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwani siku zote jukumu letu Habari Kwanza ni kusogeza karibu na ulimwengu wa habari na matukio mbalimbali ya michezo pamoja na burudani, lakini pia hatusahau zile habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Salia nasi, hutojutia kuwa Habari Kwanza. Habari Kwanza, habari kwa wakati.